Kwako sitaacha kukusifu sana. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana.
Ndio yule mama mjane, yule mama mjane yule
So the woman, the woman
akaenda kwa mtu ambaye amechoka, hataki hodi hodi tena.
went to a man who didn't want any knocking.
Wengi wenye uwezo wako, lakini imani, tumaini lake liko kwa yeye.
So many powerful people were there, but the trust was in him.
Ana imani ya wengi wana uwezo wa kumwokoa, lakini tumaini ni mahali umepategemea kuwa msaada wako.
He had faith that there are so many people can save her, but her trust, it's where you have hoped in, that's trust.
Tumaini ndio Paulo anasema katika waraka wa Korintho wa kwanza 13:13.
That's what Paul says in 1 Corinthians 13:13.
Sasa imebaki imani na tumaini na upendo.
So what's left is faith and hope and charity.
Kubwa ni upendo, lakini juzi tukaangalia tumaini ni nini?
The greater one is charity. But we looked at what trust is.
Yaani hope, hope, mahali unapotumainia.
That's hope. Hope, where you are depending on.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mwana huitwa Hope, maana mama alikuwa na tabu nyingi, lakini akamtumainia Bwana, anamuita Hope, mwana aliyepatikana kwa tumaini.
So a child is called Hope because the mother had a lot of problems, but he hoped in the Lord and called her Hope because she has been begotten in faith.
Kulikuwa na dhiki nyingi na kuzaa kwa tabu kwengi, lakini akamwekea Mungu tumaini.
There were a lot of tribulations and a lot of problem on conceiving, but he had a hope in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumaini, mtu ambaye umemfanya kuwa msaada wako.
Hope. One who is your helper.
Haleluya!
Hallelujah.
Si rahisi kukutupa,
It's not easy for them to cast you out.
si rahisi kukuangusha.
It's not easy for them to cast you out.
Na wewe umfanye Mungu wa baba missionary tumaini lako.
And you make the God of our founder father your trustee.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambaye ndiye wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo,
Of Abraham, Isaac, and Jacob.
atakuaibisha vipi?
He'll not dismay you.
Na huku wajifunza kuvaa vazi,
You're learning to put on the garment.
mema itakuja, mema itakuja.
Goodness will come to you.
Hata ukachelewa miaka ngapi,
Even though you're late, goodness will come.
hata ukachelewa miaka ngapi, hata ukachelewa miaka ngapi, hata ukachelewa miaka ngapi, mfanyeni Mungu wa Yakobo, wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary mama mwanzilishi, kuwa msaada wenu na tumaini lenu.
No matter the years you'll be, even though you are late for so many years, no matter the years that you'll be late, let the God of Jacob, of Abraham and Isaac and Jacob, the God of our founder missionary and our founder mother, to be your helper and your trust and hope.
Haleluya! Huku mjifunza kuwa wateule.
Hallelujah. Learning to be the chosen ones.
Tumekaribisha kweli kwa harusi.
You are being,
Bwana Yesu alimaliza kazi.
and God completed, Jesus completed the work, and the ways of healing are there, the ways of blessings are there, the ways of wellness are there.
Njia ya uponyaji iko, njia ya baraka iko, njia ya uzima iko, bado kula na kunywa.
It's just eating and marrying.
Lakini vae vazi kujiepusha na dhambi.
But put on the garment and go away from sin.
Haleluya!
Hallelujah.